Mrusi. Mrusi. Dude yote kuja niua.
Haya jamaa yangu, kunatoka kote huko kunkuja lalia mnazi.
We niacha tu jamaa yangu. Hapa nilipo nina mawazo yanianza nyayo mpaka nywele. Na yashanifika hapa. Sijui mfanyeje.
Mazo yanakuanza unya mpaka unywele vipi?
Jamaa yangu mie leo naanka sina shilingi nyeupe. Hata mia mbovu sina. Na ukiangalia nina mke na watoto hao wawili, nawe wajua.
Ehe, lakini usiawe kwako kajalala hapa.
Hapa mie sikuja kwa kulala vyo. Nakimbia huko kwangu kuja daiwa sinakyo. Sina hata shilingi mie. Na wale wakianka wataka sukari, wataka hiki. Na tulala pamoja, sina ninapokwenda kitolea. Mie ninawaza, ninawaza, ninawaza mpaka ninawazua. Mwisho ninafikiria yule ntunke muache. Kwa sababu yule ntunke wakati naozeshwa niambiwa nikitaka muacha nimuache kwa wema. Na huu ni wema, maana sababu maisha magumu, ndo maana nataka muache.
Hivyo utakavyofanya wewe sasa ni ubaya. Kwa sababu Mungu we kila ukikaa muombe Mungu, swali uombe na madua. Mungu hajakusahau we Mrusi.
Kuswali na swali na Mungu namuomba. Wewe una hiyo sababu ya maisha magumu, sababu ndogo.
Mungu atakusaidia kwa sababu hii sitaji ushofikia leo si sitaji nzuri. Aliyekufumbua mdomo ndiye atakayekupa kula.
Haya, nkuulize wewe. Unalipia kunambia la kunisaidia ambalo litanipa nguvu mie mpaka ya mawazo ya kutaka mwacha mke wangu nyatowe mkichwani?
Ah, kya kukupa kikubwa mimi sina. Lakini hata kama kidogo takupa.
Basi ndavyo. Ha?
Unaona eh?
Kidogo.
Hata kama kidogo takupa.
Ha, nipa.
Mwanzo huu wa maisha. Ehe, jamaa yangu huu ni mwanzo wa maisha. Mimi nakupa hiki.
2000 vyo hii.
Ehe, hiyo si ndogo jamaa yangu.
Mie hii naiona kama milioni. Alo, asante sana.
Basi haya. Ehe, mawazo mapotofu yaache jamaa yangu, kusaidiana ni kuku.
Asante. Asa mie nilikuwa nishafikiria na mwacha mke wangu jumla jumla na wanawe nambia transfer.
Ni mengi wataongea ya kukukatisha tamaa, la muombe Rabbana aweze kusaidia. Licha umaskini wangu, ila nakupenda sana.